Kuna hisia za aina mbalimbali: hisia ya furaha, hisia ya huzuni, hisia ya malalamiko, hisia ya. Kuna watu ambao hisia zao, nimeshakwambia kuna mtu ambaye kama Musa. Musa alikuwa akikasirika, anatoka kwenye familia ya Levi ambayo wakikasirika wanaua. Musa anakuta kuna mtu ambaye ana shida na mwana wa Israeli Mwijiti, akamuua. Musa ameenda mlimani kuongea na Mungu, anashuka anakuta wana wa Israeli wanaabudu sanamu. Akachukua ile maandiko yale matakatifu akayavunja, akachukua ile sanamu akaisaga, akawalisha wale jamaa. Kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, anapokasirika siku tatu amuongei. Hiyo ni dalili mbaya. Katika uchumba amuongei siku tatu, katika ndoa hamtaongea miaka 3. Mko kwenye uchumba, anapokasirika anatetemeka, anatetemeka. Hiyo ni dalili mbaya. Kwenye uchumba anatetemeka, katika ndoa atakutetemesha. Tunaelewana? Kwa hiyo sizungumzii udhaifu, ninazungumzia huyu, hiki kitu alichokuwa nacho kinafanana na kile ambacho kinaendana na mimi. Hiki kitu alichokuwa nacho naweza nikakibeba. Kwa mfano, kwa nini ndoa nyingi za watumishi wa Mungu hazifanikiwi? Baba ni mtu wa madhabahuni, ameenda kuoa mtu wa vitini. Wote wana Mungu mmoja, wote ni wana maombi, wote ni wana imani, lakini kuna mmoja ambaye anashinda kwenye madhabahu, anashinda akihudumia washirika. Huyu mke anakuwa na wivu, mume wangu kutwa nzima ni kuomba, kutwa nzima amcancel mama fulani, amekaa na mama fulani, hana muda na familia. Ndoa inavunjika si kwa sababu ya shetani, inavunjika kwa sababu compatibility. Huyu ni mshirika mwadilifu, ameolewa na mtumishi mwadilifu. Mtu wa madhabahuni anahitaji kuoa mtu wa anayeweza kubeba madhabahu. Mama anaweza kuwa asiwe madhabahuni anaonekana, lakini yuko nyumbani kwenye magoti anaomba. Mama anawezekana asiwe ni mwanakwaya, lakini mfukoni anasupport huduma ya nani? Ya mume, ameikubali ile huduma. Kwa hiyo usiwe wewe ni mtumishi wa Mungu unakwenda kuoa watu muimba kwaya kwa sababu anajua kuimba, hiyo ndio itavunjika. Mchunguze huyu ana engine ya madhabahu. Huyu anaweza kambeba nabii, mtu ambaye siku 40 anaongea na Mungu, aongee na wanadamu. Tunaelewana? Kwa hiyo issue sio udhaifu, issue ni compatibility. Kwa hiyo ndugu, hatuzungumzii udhaifu, tunazungumzia compatibility.